The mnazi brew and calls for coastal unity took center stage during the 20th anniversary and unveiling of a mausoleum for former Minister for Local Government, the late Emmanuel Karisa Maitha. Leaders were urged to unite in tackling key regional issues like unemployment and the underutilization of resources. Hezron Kimari brings us this story.
Leaders in Kilifi have united in defending the traditional mnazi brew, saying that it has no adverse effects on health and it should be recognized as a key cash crop in the coast region.
Hatujasikia popote ilipofusha mtu ama iliweza kumpeleka mtu jandoni, yaani amekufa kwa sababu ya overdrinking. Ndio maana hata nimepata barua ambayo imeandikiwa Speaker of the County Assembly ya kwamba atakuja na jopo, a framework, tutawakaribisha, nafikiri ni tarehe 28 watakuja pale maeneo ya Chasimba, waje waangalie the genesis of what mnazi is all about.
Haiwezekani mmea wa mnazi kuharamishwa kisheria. It is one of the best cash crops kwa mpwani, na naamini wale waliotangulia kuzungumza wamefafanua kwa nini mnazi ni utajiri mkubwa wa mpwani.
Ugatuzi was a brainchild of Ronald Ngala. Ugatuzi umefika, iweje mpaka sasa tunalia jinsi ya kuuza mnazi katika maeneo ya pwani? Na mimi nawaregelea, ndoto ya Karisa Maitha haikuwa mnazi utengezwe uuzwe pwani, ilikuwa mnazi utengezwe uuzwe Kenya na mataifa ya nje.
The leaders have also called for unity among all elected leaders in the coast region as a way to honor the late Honorable Karisa Maitha.
Na saa hizi tunasukuma tukuwe na mswada ambayo iko katika bunge, ambayo iko katika kiwango cha juu kabisa. Tumeshai debate ikiongozwa na viongozi wenu Mheshimiwa Owen Baya, ambaye anatusukuma sisi kama wale viongozi ambao tuko katika committee ya agriculture to make sure kwamba imepitishwa.
Lakini shida ni sisi viongozi, saa nyingine kila mtu anasoma kitabu chake na peji yake tofauti. Ile imetusumbua pwani ni kitu kimoja peke yake. Sisi hata baada ya kupiga kura na watu kuchaguliwa, sisi tunaketi katika mirengo ya vyama vyetu.
Sasa wewe pia chukua ule mfano wa Karisa kule uliko, fanya vile ambavyo alikuwa anafanya, na legacy yake tutailinda, tutaipenda na tutasaidia wengi.
Nimeona Wamijikenda wengi wakikosa kujithamini, Wamijikenda kukosa kujitambua na kutangaza kwamba mimi ni Mgiriama, mimi ni Mchonyi.
This comes as the government officers are expected to tour Kilifi County to conduct research and gather public input on the possible removal of mnazi from the list of illicit alcohols. Hezron Kimari, KTN News, Kilifi.
Now, the annual religious celebrations in the Indian community known as Shrimad Bhagavat have kicked off here in Nairobi.